Naomba tuingie kwenye somo moja kwa moja. Kama unaandika, andika mwanamke imara kiroho. Kichwa cha somo andika mwanamke imara kiroho. Naomba kama kuna msomaji anisomea haraka haraka Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 58.
Korinto wa kwanza,
15 mstari wa 58.
Biblia inasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58, Biblia inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tuimarike. Hili ni neno kwa kanisa zima, lakini leo niko zaidi kwa upande wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tuimarike, tusitikisike. Kwa nini tunaambiwa tusitikisike? Tupo duniani, kuna mambo mengi ambayo yanatutikisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema tuwe imara. Tukiwa imara tunaye Mungu. Tukiwa na Mungu hatuwezi kutikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke uliye imara kiroho unatakiwa kutotikisika, unatakiwa kusimama imara. Bwana asifiwe. Leo wanawake wengi kuna mambo yanatutikisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia hapa wanasema Jumanne ni siku ya wanawake, si ndio hivyo? Lakini naamini kabisa ukija kundi zima la wanawake hapa unaweza ukakuta wamama 10 au 5. Nini mama kinakutikisa? Nimekaa nimechunguza sana. Wamama wengi sasa hivi wameingia kwenye vikoba. Jumatano ana marejesho, Jumatatu ana marejesho, Jumapili ana marejesho, Ijumaa. Hivi mama kweli atakumbuka kumtafuta Mungu? Alafu vitu vyenyewe anavyofanya, anakopa hapa, analipa hapa, anakopa hapa, analipa hapa. Yaani hamna kitu anachokifanya, ni mzunguko tu. Ukimwambia kanisani leo nina marejesho, ukimwambia kanisani leo nadaiwa fika, leo nadaiwa pride. Hivi kweli unaweza ukafanya mambo yako yakaenda bila Mungu, mtu wa Mungu? Mama aliye imara kiroho haangalii magumu anayopitia, anamtanguliza Mungu kwanza, alafu ya kwake anafanya nini? Yanafuata. Ndio maana tukaita umoja wa wanawake. Umoja wa wanawake sio tu kuja kuomba na kufundishana hata mambo ya maisha. Yamkini kuna vitu vinakusumbua. Mungu ameweka karama mbalimbali kwa wanawake. Humu kuna watu wa ujasiriamali. Njoo kanisani, mnaweza mkapanga hata mipango yenu mkasema, jamani, Jumanne ya leo tuombe kidogo, lakini tufanye mambo ya ujasiriamali. Inawezekana hujui kupika chapati, yupo mama anajua kupika chapati. Mnafundishana kanisani kupika chapati. Mkipata ile hela mnafundishana pale, mnapika. Mkishapika mnanunua wenyewe. Hela inaingia kwenye mfuko, lakini mama umeondoka na kitu. Inawezekana nyumbani kwako kuna fursa, kuna watu wanahitaji chapati, lakini hakuna wa kupika chapati. Kwa maana hiyo umeacha hela kanisani na umeondoka na kitu na umemtukuza Mungu, umekuja kuomba Mungu. Lakini wamama sasa hivi wamehamia kwenye marejesho tu. Mungu atusaidie wanawake. Mimi mpaka nasema hii si mikopo, hii ni pepo kutoka kuzimu limekuja kukamata wanawake. Na wengi wanaoenda kwenye mikopo ni wanawake. Sisemi mikopo usikope. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, unakopa kwa malengo gani? Sio hapa, inawezekana hapa mko vizuri, lakini naona sehemu nyingi wanawake sasa hivi wametikiswa makanisani, wanaangalia mambo yao kuliko ya Mungu. Nataka nikwambie, huwezi kusonga mbele bila Mungu kuwa mbele. Mungu lazima awe wa kwanza, alafu yeye atakupa akili nini cha kufanya. Lakini ukitanguliza mambo yako, ndugu yangu, utatikisika tu. Utakuwa ni mshirika wa Jumapili tu, unakuja hapa unaruka, unasifu, unacheza, lakini uelewi maisha yanaendaje, uelewi Mungu anataka nini.
Yesu asifiwe. Au hapo huwa mnakuja wengi? Maana naona huko ibada ya kina mama Jumanne, wamama watatu wanne. Ukiuliza akwambia alienda kwenye marejesho. Wengine leo ndio kajaza fomu, mwingine sijui kafanya nini. Mpaka wanaingia kwenye kausha damu. Wewe mama uliyeokoka, unakausha damu, unakausha roho. Utakausha damu mpaka utakausha roho, kwa sababu ile kausha damu kila siku unatakiwa ulipe. Una hela gani wewe ya kulipa kila siku? Mungu atusaidie wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize, kabla hii mikopo haijaja ulikuwa hauishi? Mambo yako yalikuwa hayaendi? Hebu tuangalie wanawake, nini kinakukausha? Nini kinakufanya unatikisika? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu leo nataka nianze na wewe. Bwana asifiwe. Tena kibaya zaidi sasa, hata hiyo mikopo unakuta akikopa hakumbuki hata kutoa fungu la kumi. Unajua Mungu ana kanuni. Kama unavyoona watu wasiookoka wanavyofanikiwa, wana kanuni zao, si ndio? Na sisi Mungu wetu ana kanuni. Hiyo hela yako inalindwaje bila kutoa fungu la kumi? Akishapokea mkopo anachoanza kununua kabati, kununua nguo nzuri, kununua hiki, kufanya hiki, na mimi nionekane kama fulani. Kuna ile hela inakusukuma. Na sijaona mafanikio kwenye vile vihela, kwa sababu inakusukuma ufanye vile inavyotaka, sio wewe unavyotaka. Na kwa sababu gani? Hujamtanguliza Mungu. Mungu atusaidie wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie, Mungu anamhitaji mwanamke aliye imara kiroho, kwa sababu Mungu wetu sio mtu wa kufeli. Kwa hiyo anataka watu wale ambao wako imara ili afanye nao mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Naona mko kimya sana. Imechoma hiyo. Mungu atusaidie sana. Mungu anakuhitaji wewe mwanamke. Mwanamke wewe ni wa thamani sana. Mwanamke wewe ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Mwanamke ni wa muhimu sana kwenye familia. Familia bila mwanamke haiendi. Mwanamke ambaye akiwa dhaifu na familia yake itakuwa dhaifu. Hivyo hivyo. Nataka nikwambie ukweli. Mwanamke wewe umepewa kazi kubwa na Mungu. Angalia nyumba ambayo baba hayupo na mama hayupo. Nyumba ambayo baba hayupo, mama akiwepo, kama yuko imara, mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kinachoharibika. Lakini baba akiwepo peke yake, mama hayupo, ile nyumba haiendi. Kwa hiyo Mungu amekuamini mwanamke. Unatakiwa mwanamke ujitambue. Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya. Mungu hajakuokoa kwa bahati mbaya. Amekuokoa kwa kusudi. Wewe ndio wa kusimama na familia yako. Wewe ndio wa kusimama na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mama ukiwa dhaifu, kanisa lina shida. Mungu atusaidie wamama. Mungu atusaidie wanawake. Mama ukiwa dhaifu, kanisa linapata shida. Tena mwanamke ambaye hajasimama kiroho anakuwa na maneno mengi, ni mvunjaji hata kwenye kazi ya Mungu, anawakatisha watu tamaa. Mwingine anatamani kufanya ili mambo yaende, yeye anachosema kufanya ili mambo yarudi, kwa sababu ya udhaifu. Mungu anataka tuwe imara kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa, na sisi wanawake Mungu ametuamini, tukiwa imara kiroho tunafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Nafikiri nilishawahi kushuhudia hata mimi hapa maisha yangu. Kabla sijaokoka, mimi niliolewa na mwanaume ambaye imani yake ni upande wa pili, na watoto wote aliwapeleka upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuokoka, nilipomjua Mungu, nilipiga magoti mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamlilia Mungu. Huku ndio kwenye ukweli. Mungu, tengeneza familia yangu. Wewe umenipa hii kazi ya kuhudumia hii familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba simama na familia yangu. Na Mungu akanipa cha kufanya. Nikawa kila nikikaa na watoto wangu nawafundisha neno la Mungu. Leo namuona Mungu, watoto wangu ni watumishi. Nataka nikwambie, baraka ya kwanza kwa mwanadamu ni kumjua Mungu. Hivi vitu vyote vya dunia sawa tunatafuta, lakini Wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tamani familia yako imjue Mungu. Mwanamke ndio uliopewa huo mzigo. Umepewa mzigo wa kuomba. Sasa usipokuja ibada ya wanawake, saa ngapi unaombea wanawake wenzio? Saa ngapi unaombea watoto? Saa ngapi unaombea watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama huyu muombaji, hata macho ya rohoni unakuwa una. Bwana asifiwe sana. Tunamkumbuka mwanamke anayeitwa Rebeka. Rebeka alikuwa muombaji. Alipopata ujauzito, ujauzito ukawa unamsumbua, lakini alichofikiria ni kwenda kuomba. Na alipoomba Mungu akamwambia, una mataifa mawili ambayo yanapigana tangu tumboni, na huyo mdogo atamtumikia mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli tunaona makuzi ya Isaka na Yakobo, si tunajua watu wa Mungu jinsi walivyokuwa. Yule mwanamke alikuwa muombaji, alikuwa na macho ya rohoni. Hata wakati Isaka macho yake yamepefuka, anataka kumbariki mtoto wa kwanza sawa sawa na desturi yao, mwanamke mwenye jicho la rohoni akasema hapana, huyo akibarikiwa hizi baraka zitapotea. Wanawake tunatakiwa tuwe na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwaje na macho ya rohoni kama uoni? Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwanamke ni sehemu ya kutimiza mpango wa kazi ya Mungu duniani. Wewe mwanamke umeletwa kwa ajili ya kutimiza mpango wa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini mwanamke imara kiroho anahitajika? Kwa sababu ya upinzani mkubwa uliopo. Naomba nisomee Mwanzo. Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Naomba tuende haraka haraka kidogo. Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abramu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abramu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abramu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abramu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abramu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abramu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Tunamfahamu mwanamke anayeitwa Sara. Ni mwanamke ambaye alikuwa vizuri sana kwenye imani. Ni mwanamke ambaye alikuwa maarufu sana kwenye imani, lakini ilifika wakati alifeli. Nini kilimfanya afeli? Mungu aliwaahidia mtoto, lakini miaka inaenda, miaka inaenda, haoni mtoto, haoni mabadiliko. Akavunjika moyo, akaanza kuleta ushauri wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo tunaona kuna imani mbili. Haya mateso ya imani tunayopitia yalisababishwa na mwanamke anayeitwa Sara. Hata hii vita inayoendelea kuna mwanamke alisababisha. Kumbe wewe ukiharibu, umeharibu familia na umeharibu taifa. Huyu mwanamke hakumgoja Bwana. Mtu wa Mungu, mwanamke unatakiwa uwe mvumilivu. Hata kama unapita kwenye magumu, msubiri Bwana, wakati wako utafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke uliye imara hutakiwi kukata tamaa. Mwanamke uliye imara hutakiwi kuvunjika moyo. Mwanamke aliye imara kiroho, watu wanapopita kwenye magumu, yeye anawatia moyo. Hata baba anapopita kwenye magumu, ndio maana Mungu alikuweka wewe kama msaidizi wake, wewe kama faraja yake, si ndio? Wewe unatakiwa kumtia moyo hata kama huoni njia, hata kama macho ya kibinadamu yanakataa, lakini mwambie yupo Mungu anayeweza, tutashinda. Unapomtia moyo, baba anafarijika, baba anapata nguvu, baba anaendelea. Wewe mama ndio wa kumtia moyo baba. Tunaona huyu Sara alivunjika moyo, akaleta shida kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Matatizo kayaanzisha yeye, anainua vita tena na mume wake. Huyu miti simtaki, maana ananifanyia hivi. Lakini nani alianzisha? Mwanamke unatakiwa uwe imara kiroho. Hata Unaona mambo hayaendi, simama imara kiroho. Mtie moyo baba, tia moyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kuwapongeza kwa kazi iliyofanyika hapa. Kama ni wanawake wengine wangekimbia. Wangekimbia kabisa. Lakini Mungu awabariki, mmesimama imara na Mungu amekwenda kuwainua. Natamani kuona mkiwa imara hivyo hivyo. Mungu ataendelea kuwabariki na kuwainua. Kwenye magumu Mungu ndo anapojitukuza. Kwenye magumu Mungu ndo anapojidhihirisha. Mtu wa Mungu, usivunjike moyo. Sijui jaribu gani unapitia, sijui magumu gani unayopitia, lakini nataka nikwambie, muangalie Bwana. Msubiri Bwana, wakati wa Bwana utafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara kiroho. Hata kama majaribu ya uchumi kwenye familia yenu mnapitia, kwenye nyumba yako unapitia na baba, wewe muangalie Bwana. Simama imara kiroho, mtie moyo baba. Haleluya, watu wa Mungu, mtie moyo. Usiwe kama mke wa Ayubu. Alipoona magumu anamwambia mume wake, bora umkufuru Mungu ufe. Wanawake tusipokuwa imara kiroho, tuna uwezo wa kuwaua hata wa baba kiroho. Hiyo nguvu mwanamke amepewa. Hata kama labda kuna jaribu anapitia kanisani, wewe ndio unatakiwa kumtia moyo. Bwana asifiwe sana. Tunamwona mke wa Ayubu hakuwa imara kiroho. Mapito aliyopitia ni magumu sana. Anamwambia una faida gani sasa ya kuishi? Si bora umkufuru Mungu upe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie wanawake. Lakini mwanamke aliye imara kwenye magumu ndio anaposimama na mume wake. Kwenye magumu ndio anaposimama na familia yake. Kwenye magumu ndio anaposimama na kanisa. Mwanamke aliye imara kiroho, haijalishi unapitia nini, msubiri Bwana. Wakati wa Bwana ukifika utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunamwona mwanamke Sara aliferisha maisha. Mpaka leo vita inaendelea, imesababishwa na mwanamke. Mwanamke ukisimama vizuri, taifa linasimama, familia inasimama, nyumba inasimama, kanisa linasimama. Lakini mwanamke ukiwa dhaifu, unakuwa shida mpaka kanisani. Bwana asifiwe. Mimi niko pale Mangae, ni kiongozi. Kuna wakati wa mama inafika hatua mpaka wananivunja moyo. Yaani kibinadamu unasema mimi naacha huduma. Lakini unakaa unamwangalia Mungu. Wewe Mungu ndio ulioniita. Najua una kusudi katika hili. Naomba sema na wamama. Naomba simama na wamama. Unaona mambo yanafanya nini? Mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliye imara kiroho anaangalia hata nyumba ya mchungaji. Jukumu la kuangalia nyumba ya wachungaji tumepewa sisi wanawake. Unapotoa kwa mchungaji wako, hutoi kwa fumbo, unamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaposema Mungu akubariki, lazima wewe utabarikiwa, kwa sababu huyu ndio wakili mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Wanawake tusimame imara kiroho. Haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi huoni njia, lakini msubiri Bwana, muangalie Mungu. Ye Mungu hajawahi shindwa. Haleluya, watu wa Mungu. Mwanamke Yezebeli alikuwa mwanamke balaa. Unajua mwanamke akiamua lake kaamua. Na akishaamua lake mwanamke ashauriki, kwa sababu wanawake wana misimamo kuliko vijana. Tunamuona mwanamke Yezebeli hakuwa imara kiroho. Wakati mme wake anamletea ushauri mbaya, yeye anamwambia usipate shida, nitafanya mpango wa kumuua ili uchukue hilo shamba. Naomba tusome hiyo Wafalme. Wafalme wa kwanza 21 mstari wa 20 hadi 26. Wafalme wa kwanza 21 mstari wa 20 hadi 26. Naomba nisome hilo somo.
Wafalme wa kwanza sura ya 21 mstari wa 20, Biblia inasema, Ahabu akamwambia Eliya, "Je, umenipata ewe adui yangu?" Akamwambia, "Nimekupata, kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhibisha ukawakosesha Israeli.
Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Israeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afanye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajua huyu mfalme Ahabu alitoka akaenda kutamani shamba la wafuasi wake au watumishi wake, lakini alikuwa analitaka shamba kwa dhuluma. Yule mtumishi akasema siwezi kukupa shamba kwa sababu hili ni shamba la urithi. Aliporudi nyumbani anamuelezea mke wake, mke wake anamwambia hilo dogo, subiri mimi nitashughulika. Kuna wakati baba anarudi na mawazo sio, wewe ndio wa kumtia moyo, wewe ndio wa kumsaidia. Hebu angalia huo ushauri unaompa. Je, unampeleka mahali pazuri? Tunamuona huyu mwanamke Yezebeli alisababisha balaa kwenye taifa. Ahabu juu ya ufalme wake wote, lakini alimuona Eliya sio mtumishi wa Mungu. Alitengeneza uadui na Eliya kupitia nani? Mwanamke. Kumbe mwanamke kama hujasimama vizuri, unaleta ugombanishi mpaka kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujasimama vizuri na Bwana, tunamuona mwanamke Eva. Mungu alimleta yule mwanamke kwa kazi maalum, lakini alienda pale akaparanganisha, akaweka uadui, mwanaume na Mungu wakawa tofauti kwa sababu ya mwanamke. Tunaona tena hapa mwanamke Yezebeli alimharibia mwanaume wake, ikaingia roho ya mauti kwenye ule mji kwa sababu ya yule mwanamke, akatengeneza uadui na watumishi wa Mungu. Mwanamke kama hujasimama imara, hata mme wako utamfanya awe adui na watumishi wa Mungu. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, wanawake tunatakiwa kusimama imara kiroho. Kwa nini tunatakiwa kusimama imara kiroho? Mwanamke ana nguvu ya kuweka kielelezo. Ana nguvu ya kuweka kielelezo na wengine wakafuata. Unajua wamama tuna tabia ya kuigana, si ndio eh? Si mnajua? Tuna tabia ya kuigana. Umemwona mama yule kavaa nguo nzuri, jamani, ile nguo kaipata wapi? Utafanya juu chini mpaka ufanyeje? Upate nguo kama ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona mwenzio kavaa kiatu kizuri, nawe unatamani upate kiatu kama kile. Umeona mwenzio kafanya mambo mazuri, nawe unatamani ufanye kama yeye. Tuna tabia ya kuigana. Sasa kama tuna tabia ya kuigana, we mwanamke unatakiwa kusimama imara kiroho ili wengine wafuate mwenendo wako, watamani mwenendo wako, watamani tabia zako, wajifunze kwako. We mwanamke umepewa kuweka kielelezo na hiyo nguvu unayo ukisimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambiaga hata kule viongozi wenzangu, sisi tusiangalie watu hawaji wala nini. Sisi kama viongozi tukisimama, wapo wengine watatufuata. Viongozi ndio tunatakiwa kuwa mstari wa mbele. Sisi tunatakiwa kusomwa. Sisi ndio kioo tunachotazamwa. Kwa hiyo tusiangalie fulani haji, fulani afanye hivi. Kunapotokea jambo lolote, sisi kwanza tufanye, kwa sababu tunaangaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo nguvu wanawake tunayo. Haleluya. Hiyo nguvu tunayo. Kwa hiyo tunatakiwa tusimame ili tuwe kielelezo kwa wengine wajifunze kwetu. Naomba nisomee Esther. Esther 1 mstari wa 10 mpaka wa 19.
Kitabu cha Esta sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema, hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bidha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari, Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi, waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme, akawauliza, tumfanyeje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maakida wote wa mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuona huyu mwanamke anaitwa Vashti. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema alikuwa mzuri wa sura, alikuwa mzuri wa umbo. Kumbe Mungu haangalii uzuri wako wa nje. Haleluya, watu wa Mungu. Huyu mwanamke alikuwa mzuri sana, lakini hakuwa imara kiroho. Jambo dogo tu, mume wake alikuwa kwenye furaha akiwa na watumishi wake, ilikuwa ni siku ya birthday. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anaenda kufuatwa mbele ya wanawake wenzie kule alikokuwa, anasema haendi. Mwanamke aliye imara kiroho anamtii mume wake. Mimi napenda sana kusuka, nafikiri mnanifahamu sana. Lakini mume wangu ameniambia ukinyoa na kupenda sana. Nimekubali kunyoa. Haijalishi labda amekataa gharama ya saruni au yule mwenyewe amenionaje, lakini anasema ukinyoa ndio nakupenda sana. Nikasema haina shida baba, nanyoa. Na maisha yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke imara kiroho lazima amtii mume wake. Mwanamke imara kiroho ni mtii hata kwa kanisa. Mwanamke imara kiroho ni mtii kwa watumishi wa Mungu. Tunaona Vashti juu ya uzuri wake, lakini aliondolewa. Unajua, nikupe siri, mwanaume anapokuona kwa mara ya kwanza anakupenda hapa, si ndio? Si ndivyo ilivyo? Kuna mahali tu amekupenda mpaka akatamani akuoe, kuna sehemu ameiona imembariki, lakini akishakuweka ndani haangalii tena hapa, anaangalia huku. Kama huku hauko vizuri, wewe ndio utakayembadilisha mwanaume wako. Alafu kesho na kesho kutwa kesi kwa wachungaji. Wachungaji chunguzeni, kesi zingine tunasababisha sisi wamama. Mwanaume hakupewa kusema sema, amepewa roho ya kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepewa roho ya kuvumilia. Sasa inafika wakati, kuna wakati anavumilia, anachoka, anaona bora nikajifariji nje huko. Unamkosesha mwanaume na Mungu, unamkosesha mwanaume na familia yake. Alafu kesho na kesho kuta unaleta kesi kwa wachungaji, mme wangu aninunulii nguo, mme wangu anifanyie hivi. Ulifanya vizuri kwake? Unajua wanaume wanapenda kuwatii, haijalishi hali yake ikoje. Mungu ndio amekupa hivyo hivyo alivyo. Unamtaka tajiri sio wa kwako. Wewe unajua utajiri wake aliupataje? Vile alivyo ndio Mungu amekupa. Unatakiwa umtii, unatakiwa umheshimu, unatakiwa umthamini. Unajua mwanaume anapenda wanaume wake uonekane, yani atambulike kuwa mimi hapa ndio mwanaume. Hata kama wewe una uwezo kuliko mume wako, lakini lazima mwanaume atambulike. Tunamwona hapa Vashti ameondolewa umalikia, kitu kidogo tu. Kwani angeenda alafu akarudi, mambo si angeenda? Si ndio watu wa Mungu? Mambo yangeendelea, lakini kitendo cha kukataa, washauri wake wakamwambia huyu hiki alichokifanya, alafu kumbuka ni kiongozi, kitaleta shida kwa wanawake wote. Ndio maana nimesema wanawake tuna tabia ya kuigana.
Natamani kuona mwanamke unamuiga mwanamke aliyesimama imara, alafu huyo ndio mfanye rafiki yako. Lakini unapopenda kuwa karibu na wanawake dhaifu kiroho, lazima watakuua kiroho, kwa sababu wanawake tumepewa kudanganywa. Wewe jiulize, kwani nyoka pale Edeni alikuwa hajamuona Adamu? Kwa nini alimvizia Eva? Alijua nikiingia kwa huyu nimempata, na nikimpata huyu anaenda kuharibu nyumbani. Yaani tukishaharibika tunaharibu mpaka familia. Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke umalikia wake uliondoka kwa kutokutii tu. Ni jambo dogo sana, lakini ni kubwa mbele za mume na ni kubwa mbele za Mungu. Wakasema huyu ukiendelea kukaa naye wanawake zetu wote watatudharau. Sababu ukumbuke yule mwanamke ni kiongozi. Si ndivyo ilivyo? Hata wewe mwanamke uliye kiongozi, simama imara kiroho, watu wajifunze kwako. Yaani hata mumeo aseme kwa kweli katika wanawake wote wametenda mema, lakini wewe umewazidi wote. Usimfanye mumeo ajute. Tunaona Adam wakati anapewa Eva alimfurahia sana, akatamka maneno mazuri kwa Eva na kusema huyu ataitwa mwanamke, ni jina zuri akampa. Lakini mwisho wa siku alijuta. Anamwambia Mungu, si wewe ndio ulionipa huyu mwanamke? Usimfanye mumeo ajute, mtu wa Mungu. Wewe ndio faraja ya kwanza ya mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wanaume hawajapewa kusema. Akisema maneno yake mawili kamaliza. Wanawake tumepewa karama ya kuongea. Hebu kama wewe muongeaji, njoo hubiri Injili. Sio uongee ongee tu maneno ya kuvunja watu moyo. Hapana. Nimefurahi leo kusikia kuna mkutano wa Injili alafu mwinjilisti wa kwanza anayezindua vyombo ni mwanamke. Nimejisikia amani sana. Na nampenda sana huyu mama. Tangu amekuwa kiongozi kwenye idara ya wanawake mission, kila siku saa 9 ananiamsha kwa maombi. Nikasema hili jembe. Yaani kabisa nikasema hili jembe. Kila saa 9 ni wakati wa kuomba. Yaani sasa imeweka mpaka alarm, hata asiponiamsha na mimi naamka. Ndio wanawake tunatakiwa kuwa hivyo, tuwe vielelezo kwa wengine. Wengine wajifunze kwetu. Vashti aliondolewa. Alikuwa mwanamke mzuri, mrembo. Nataka nikwambie, Mungu haangalii uzuri wako nje. Si ndio? Mungu anaangalia ndani. Bwana asifiwe sana. Hata mumeo alikupenda nje kwa mara ya kwanza, lakini unapoendelea kuishi naye anaangalia hapa. Utaona tu, kwa sababu mwanaume ndio alioandikiwa kupenda, si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo unapomfanyia vizuri anakuongezea kukupenda. Sisi wanawake hatukuandikiwa kupenda, au jamani kuna sehemu tumeambiwa si tupende? Hatukuandikiwa kupenda, lakini tumeambiwa tutii. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumeambiwa tutii. Kwa hiyo ukimtii mumeo anakuongezea kukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona yeye wa thamani kwako, lazima naye atakuthamini sana. Bwana asifiwe sana. Mimi leo watoto zangu wote wamekuwa watumishi. Sio mimi najisifu, ni Mungu amefanya. Lakini kuna mahali nilisimama kama mwanamke. Mwanamke unatakiwa kusimama na Bwana. Hata pale walipo kuna wakati wanapitia magumu, wanavunjika moyo. Mimi naenda na wajenga, nawatia moyo. Naambia songeni mbele. Hakuna kazi ya Mungu yenye ulegevu. Biblia inasema afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa, si ndio? Na hakuna kazi ya Mungu unayofanya kwa wepesi. Kazi ya Mungu ina ugumu. Usione watumishi wa Mungu wamekaa hapa, magumu wanayopitia, na ndio maana Mungu amesema tuwatunze. Wakikushuhudia magumu wanayopitia, we huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwatia moyo kwa mali zetu, kwa maombi. Sasa najiuliza, kama mwanamke uji kwenye maombi, saa ngapi utamwombea mchungaji wako? Bwana Yesu asifiwe. Saa ngapi utaombea kanisa? Saa ngapi utaombea wamama? Saa ngapi utaombea vijana? Tunaona sasa hivi dunia ilivyoharibika. Vijana wameharibika huko nje.
Nani wa kulia? Ni mimi na wewe mwanamke. Mungu anatuthamini kwa sababu mwanamke ni mwepesi kutoa machozi, na Mungu anapendezwa na machozi. Kwa hiyo unapotoa chozi, Mungu anaangalia chozi. Leo wanawake tumehamia kwenye vikoba, tumesahau kama kuna kazi tumepewa na Mungu. Vijana wanaharibika. Ukitembea huko unamkuta msichana, shetani alivyokuwa mjinga. Hebu angalia walipotenda dhambi pale Eden, Biblia inasema wakajikuta wako uchi, si ndio hivyo? Lakini ukitaka kujua kuwa Mungu anapenda watu wanaojistiri, Mungu akashuka mwenyewe akachinja mnyama akawatengenezea mavazi ya ngozi. Lakini leo wadada unawakuta wanatembea uchi. Shetani amewarudisha kwenye ile dhambi ya Eden. Imefika hatua mpaka kanisani mabinti wanatembea uchi. Binti anavaa kinguo mpaka humu. Unamvalia nani? Unamtega nani? Kila mtu hapa ana mke wake. Mungu atusaidie. Na kama bado hajaoa, mwenzio yupo kwenye maombi anamsubiri Bwana. Ukivaa nguo ya kujistiri, hata yeye anasema huyu mwanamke anajiheshimu, huyu mwanamke ana maadili. Mnachukua mambo ya duniani huko yanaletwa mpaka kanisani. Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Nani wa kuomba? Ni mimi na wewe mwanamke. Shetani ameteka ufahamu wa watu sasa hivi, amewateka vijana, na tunaona sawa tu. Unamkuta binti kaja kanisani kinguo mpaka humu, yuko mbele anaimba kwaya, na wachungaji wameongea mpaka sasa hivi wameamua tu wanaangalia. Ustaarabu unatupoteza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Vaa nguo yako ya kujistiri. Kuna binti anaitwa Esther. Esther alipendwa kwa sababu alikuwa mtoto mwenye maadili. Ni binti ambaye alilelewa kwenye maadili ya Mungu. Ni binti ambaye alikuwa akimcha Mungu. Ni binti ambaye alikuwa akijiheshimu. Hata wakati anaenda kuolewa kwa mfalme, kuna mapambo mengine Esther alikuwa hatumii. Alikataa. Wenzio wanaletewa mapambo ya kila aina, lakini akasema haya yanafaa, haya siwezi kutumia. Leo huwezi kujua mapambo ya shetani yanatoka wapi. Unamkuta mama yupo kanisani, mikucha mirefu utafikiri simba. Mungu amekupa kucha zako nzuri, kama fupi ni utukufu wa Mungu. Ametaka hivyo hivyo ziwe fupi. Mungu atusaidie kanisa. Mkinikasirikia mimi saa 7 naondoka zangu. Kiukweli vile vitu vinanikera sana. Wanavileta watumishi wa Mungu mpaka kanisani. Unamkuta mama yupo kanisani mikucha huku na huku. Unajiuliza huyu mama kweli anapika nyumbani? Saa ngapi anampikia mume wake? Huku kucha huku kucha. Unawaiga watu wa duniani, mambo ya duniani, yale ambayo Mungu aliyakataa kule Eden, na wewe unayaleta kanisani. Unamkuta mama kaongeza makope. Hizo alizokupa Mungu alikupa kwa kazi maalum. Kila alichoweka Mungu kwako ni kwa sababu maalum na ni kwa utukufu wake. Kama kucha zako fupi, Mungu ametaka ziwe fupi hivyo hivyo. Kama hizi kope zako fupi, Mungu ametaka ziwe hivyo hivyo. Wamama leo tunaharibika. Na imefika hatua hata namna ya kuongea na mabinti hatuwezi, kwa sababu sisi wenyewe tuko kama wao. Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Ha? Mama haoni shida, unamkuta kaja kanisani nguo mafu. Hivi kweli ni halali kuonyesha haya manani yako kanisani? Kuinama kote unashinda. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Mtanisamee kama nawakwaza, lakini nikimaliza hapa mimi napanda gari narudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wamama ndio tunatakiwa kuwa na macho ya rohoni. Macho ya rohoni tutayapata kwa maombi. Tukiomba tutaona kabisa hata mabinti zetu wako, kwa sababu sisi wanawake ndio tuliopewa jukumu la kulea na mabinti. Binti kama haendi vizuri, we mama unashauriwa kumuita na kuongea naye umsaidie. Leo hatuwezi kuwasaidia mabinti sababu mambo yao na ya kwetu yanafanana. Wakati mwanamke umepewa kumpa akili binti, si ndio Biblia ilivyosema hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na wakwaza wanawake, mnisamee bure. Mungu amenipa, lazima niseme. Natamani kuona mission ya Mafiga tukisonga mbele. Natamani kuona wanawake wa Mafiga tukisonga mbele na Bwana. Misheni zingine wajifunze kwetu.
Natamani kuona sisi tuwe mfano. Leo wamama ukiambia njoo kwenye maombi, unawakuta wamama 6. Ukiuliza huyu mama yuko wapi? Nini kimemfanya abaki nyumbani? Hakuna sababu. Mungu atusaidie. Saa ngapi utaombea mama? Utaombea kijana? Saa ngapi utaombea mumeo? Saa ngapi utaombea kanisa? Naongea hivi kwa sababu najua mara ngapi tunasema jamani tuwe na maombi sehemu fulani. Ni wale wale unaowaona kila siku ndio hao hao. Na naamini kabisa wanawasema vibaya. Utaitwa kimbelembele wewe, utapewa kila jina. Lakini nakwambia kubali usemwe, wewe uwe kielelezo kwa Bwana. Mtumikie Mungu kabla siku za ujana, wakati wa siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo hata kutembea kwenda kuhubiri injili utakuwa uwezi, kuimba uwezi, kwenda kwenye maombi uwezi. Mtumikie Mungu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Usiwe kama Vashti. Vashti aliondolewa kwenye umalikia. Inawezekana hata Mungu akikuangalia uendi vizuri, upo kanisani lakini ameshakuondoa mwenyewe hujui. Tumrudie Bwana leo. Tumrudie Bwana. Mwanamke acha roho ya dharau. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanadharau sana. Mimi najua, mimi si niko kwa wamama. Sina wajua wamama. Tena tuna tabia ya kudharauliana. Hata hivi hapa ukimwangalia huyu mama anayesema mwenyekiti afu katoka Mangae anaweza kutuongoza? Sio mimi, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Tukiheshimiana, tukipendana, Mungu anashuka. Mungu anakaa kwenye upendo. Mungu anamuinua mnyenyekevu. Kama huna unyenyekevu, Mungu kukuinua futa. Ukiwa mnyenyekevu, lazima Mungu akuinue. Lazima Mungu akubariki. Tunaona huyu mwanamke alikuwa mzuri, alikuwa mrembo, lakini aliondolewa. Kwa sababu gani? Dharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Mungu. Vashti aliondolewa kwenye ufalme kwenye umalikia wake kwa sababu ya kutokutii. Lakini pia mwanamke aliye imara kiroho anahitajika sana, kwa sababu kuna wengi wanahitaji msaada wako. Wengi wanahitaji msaada wako ila we hujui. Naomba nisomee Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili 5. Wafalme wa pili 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 4, Biblia inasema, basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu wa hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule na nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akisema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haka ni kabinti, si ndio eh? Ni kabinti tena kametekwa, kamepelekwa utumwani, halafu kule kameenda kuwa kafanya kazi kandani, lakini ni kabinti kalikokuwa imara kiroho. Binti aliye imara kiroho hata akienda huko anamtambulisha Yesu. Imefika hatua leo mabinti wengi kanisani wameokoka, ukiwakuta huko nje hata alama ya wokovu hawana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tunamuona huyu binti alienda kumtangaza Yesu mpaka utumwani. Akamkuta bosi wake, tena ni jemedari wa vita, mtu mkubwa, lakini ana shida ya ukoma.
Huyu mwanamke aliyelelewa vizuri, huyu mwanamke mwenye maadili mazuri, huyu binti akatoa ushauri. Laiti huyu baba angeenda kule Samaria, kuna nabii. Kumbe hata mabinti wanatakiwa kuhubiri injili, walete watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ni kuhubiri, si ndio? Akija kwa Yesu wapo watumishi wanawalea. Kama huko tabia zako nje hazifanani, unaweza ukamhubiri Yesu? Kuna wakati watu wanavunjika moyo mpaka kuhubiri injili. Ukimwangalia wa kanisani na wa duniani wanafanana. Utamwambiaje mtu Yesu anaokoa? Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia mtu Yesu anaokoa, anaanza kukwambia wewe, yule fulani jana tulikuwa naye mahali fulani, yule fulani alikuwa anafanya hivi na hivi, yule fulani alikuwa anafanya hivi na hivi. Watu wa kanisani wanasababisha injili isihubiriwe. Lakini tunamwona huyu binti alienda kuhubiri injili nchi ya mbali, akasema huyu bwana wangu angeenda kule Samaria, kuna mtumishi wa Mungu kule, naamini angepona. Na tunaona Naamani alipoenda kule ukoma wake ukapona. Nani alisababisha ukoma upone? Ni yule binti. Wanawake tumepewa kazi kubwa. Wewe, kuna watu wengi wanakuangalia wewe, wanahitaji msaada kutoka kwako. Mungu anataka akutumie wewe. Simama imara kiroho mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama imara kiroho, mambo yako yanaenda, kanisa litasimama, familia itakaa vizuri, baba atajisikia raha, atasema kweli Mungu amenipa mke. Si ndio watu wa Mungu? Eh? Usimfanye baba ajute. Mimi mume wangu yupo kijijini, tena maisha yake ya kawaida sana, lakini ukimkuta tambi hili, sio pesa, amani. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachomfanya apendeze? Amani. Tuwatie moyo wanaume zetu. Hakuna mwembamba duniani. Mmesikia? Hakuna mwembamba duniani. Na usiangalie kusema mpaka niwe na pesa. Sio pesa. Pesa ni matokeo. Cha kwanza hapa. Haleluya! Tusimame vizuri na Bwana. Tusimame vizuri na Bwana wa mama, kanisani, nyumbani, mpaka kwenye jamii. Hata wakienda mtaa unaoishi waseme kweli ule mtaa kuna mlokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisimama imara tunamtangaza Yesu. Tukisimama imara Yesu anajitambulisha. Tukisimama imara Mungu anakubariki. Ukisimama imara kuna watu wataokoka kupitia wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia mwanamke imara kiroho anahitajika, kwa sababu kiwango chako cha uimara kiroho ndio kiwango chako cha kutumika. Leo hamna makofi wala vigelegele, nimekuja vibaya leo, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukasome Luka, tunamalizia hapo. Luka, si ndio eh? Nisomee Luka 26:38. Tunamalizia hapo. Kiwango chako kile cha uimara kiroho ndio kiwango cha kutumika, ndio kiwango ambacho utamtumikia Mungu. Malizia hilo somo dada.
Inaishia 24.
Luka 1:26.
Luka sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni.
Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu haunitoshi, tuishie hapo. Lakini tunamjua binti anayeitwa Mariam, si ndio? Alikuwa binti, lakini alikuwa binti ambaye yuko imara kiroho. Alipopelekewa habari ya kumleta mkombozi kupitia tumbo lake, Ilikuwa ni ngumu kwa sababu tayari yule alikuwa ni mchumba wa mtu. Lakini kwa sababu alimjua Mungu anayemtumikia akasema Mungu atasimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake tunatakiwa kuwa imara kiroho. Kanisa linakuhitaji mwanamke, familia inakuhitaji mwanamke, jamii inakuhitaji mwanamke. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu na